Nipo nchi salama Tanzania. Harmonize na kutuma, ninakuagiza kama rafiki yako. Ukijana Dynamo unaona anaanza kuota mapembe baada ya kuwa wewe umeshughulika kwa muda mrefu na kampeni ukiwa karibu na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu muhimu sana katika kampeni, ni mtu ambaye ulitengeneza album nzima ya mama. Kwa hiyo wewe kujikita katika kampeni, jamaa ametumia opportunity ya kuongea utumbo akiwa katika jukwaa la kusema ya kwamba kama kuna kiumbe yoyote anaweza kupambana mimi kimziki aje hapa. Yaani Hamo, we utoke da uende Kigoma kwa sababu ya huyu jamaa? Hebu nakuomba brother, muonyeshe ili awe na adabu, muonyeshe kusudi awe na heshima. Hamo, nakuomba brother, naomba toa jiwe la wiki, toa kitu ambacho hatokuja kurudia kuongea utumbo kama huo katika maisha yake. Ninakuomba bro Harmonize, wewe ndio mwanamuziki ninayekutegemea East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Wewe ndio umemfikisha Abigail Abijams hapo alipo. Wewe ndio ulifanya yule msichana akaenda Amerika kwa ajili ya tuzo za kimataifa, tuzo ambazo kina Chukiranga walikuwa wakizitaka, kina Nandi wakizitaka, lakini wao wameshindwa kufikia hapo. Wewe ndio umemfikisha Abijams hapo mpaka akaenda Amerika kwa ajili ya tuzo za kimataifa. Kwa wewe ndiye msanii bora, wewe ndio msanii bora. Na maana kama wewe ungekuwa huna uwezo mkubwa, basi Abijams asingeenda Amerika kwa tuzo kama hizo, hata kama hakupata, lakini amejaribu. Kwa hiyo ukweli utabaki vile vile ya kwamba wewe ndio umemfikisha Abijams mahala alipofika. Abijams aliwahi kuimba na Mario, akaimba na baadhi ya wasanii. Mimi nimekuja kuziona hizo nyimbo baada ya kumjua kupitia wewe. Ina maana kwa simfahamu. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Huo ndio ukweli ambao haupingiki, ya kwamba wewe ndio msanii bora East Africa na Africa. East Africa na Africa. Mimi hata wanikate kichwa waniulize nani msanii bora East Africa na Africa baada ya Burna Boy, nasema ni Harmonize. Wanikate kichwa, watie kisu hapa, waniulize ni msanii yupi bora hapa Tanzania. East, tena nawaambia kwa Afrika, kwa East Africa na Africa baada ya Burna Boy ni Harmonize, hakuna mwingine. Kwa hiyo Hamo, naomba tushikishie adabu kijana ili awe na adabu. Kaongea maneno ambayo mimi sijapenda kusema kweli. Najua hata wewe mwenyewe hujapenda. Na mpaka sasa na imani unafanya kitu ambacho hatokuja kukisahau. Na siku nyingine hatoropoka utumbo kama leo uropoka. Utumbo aliosema hataurudia kuusema tena. Bro Hamo, naomba tushikishie adabu kijana tafadhali. Na kuomba tafadhali tushikishie adabu. Tushikishie adabu ili ajifunze kwamba alichokisema ni kitu kibaya sana. Eti kama kuna kiumbe chochote hapa Tanzania kije kisimame na mimi. Nani atoke Dar es Salaam akufuate huko Kigoma? Mbona uliongea kwa jaziba? Yaani baada ya kushuka kimziki da. Tuongee nani wewe na Rayvanny anayejulikana kimataifa ni nani? Wewe na Rayvanny. Nani ameupeleka mziki kimataifa? Wewe na wewe una taibu bana. Miguu miembamba kama spoko. Hata wewe ukitembea mimi naogopa, nashika mdomo naona haitavunjika hii miguu. Haitavunjika au haitopinda. Naitwa OSTAZ Juma na Musoma, kiboko yako, na nitaendelea kuwa kiboko yako maisha yangu yote. Sitarudi nyuma. OSTAZ Juma na Musoma, niko nchi salama, Nchi yangu ya Tanzania naipenda. Harmonize, naomba nikupe salamu. Huyu kijana naona anaota mapembe, huyu Dynamo. Kitendo cha kusema ya kwamba kama kuna binadamu yoyote anaweza mziki kama mimi aje hapa. Harmonize, ninakuomba huyu kijana umuonyeshe adabu, au ili awe na adabu, awe na heshima. Maneno yake yamekuwa ya dharau, maneno yake yamekuwa yani, naomba tafadhali Hamo, mshikishe adabu huyu kijana. Naomba toa jiwe ambalo hatowahi kuja kulitoa, hatowahi kuja kulijibu maishani mwake. Kumbuka wewe ndio msanii ambaye umefanya Abigail amekwenda Amerika kwenye tuzo za kimataifa. Bila wewe Abigail asingefika level hiyo. Kumbuka ya kwamba hata Chukiranga anaitamani sana tuzo kama hiyo, hata kujaribu tutakutesti ya kwamba amefikia level hiyo. Wapo wengi wakina Nandi, wakina nani walitamani, lakini wewe ndio umemfikisha Abigail hapo. Wewe ndio msanii bora East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Harmonize, heshima, heshima. Linaitwa jiji la Dar es Salaam, Sinza, Sinza hiyo. Dar es Salaam, Dar es Salaam, saluti, saluti. Mama Samia Suluhu Hassan, saluti. Na tunakupenda jamani. Mji una amani, mji umetulia. Alafu mnasema mama wetu hatumuheshimu. Mama kashasema piga kula, rudi nyumbani. Mji umeona mji ulivyotulia. Naipenda Tanzania jamani, naipenda Tanzania yangu. Mimi ni Mtanzania, naipenda Tanzania. Mange, jiji limetulia, mji umetulia, Dar es Salaam, Tanzania. Tanzania, mji umetulia, mji umetulia, hatuna shida.